Ladies and gentlemen, welcome to Afande Deeno YouTube channel, na leo nakwambia tuko Dandora Stadium. Na leo kuna Sakaja Final Cup inaendelea za sub counties, na leo kama Embakasi South Ward iko huku, pia wamekuja kuangania hii pesa. Wanakuja kuangaliaje team number 1 na number 2 wanashindania 100,000. After this nasikia wase wanasonga regional, na sisi kama wase wa Riara, sisi kama wase wa kutoka Imara Daima tumekuja tusikie kocha yako ready kuchukua hii pesa ama ako ready kuchukua 50 ama ni aje? Kocha yako wapi? Kocha yako nipo? Kwani kocha yako ameanza kujirambosa tena? Mwenye nasikia hizo ni masauti au ni masauti ya fans. Kocha inaonekana kocha ni mtu wa watu kabisa. Ni jamaa ametoa hii ligi, ametoa kutoka divisional na sasa anataka kwenda mpaka regional, si ndio? Sasa songeni tuongee na kocha Ray, si ndio? Haya, to maintain. Venye unapomuona, haya tu maintain kidogo ya tubonge na kocha Ray Bazenga.
Kabisa.
Ni aje, si lazima nikae chini. Ni aje Bazenga?
Kabisa mzae.
Leo tuko na nani?
Leo hapa tuko finali ya Embakasi South kati ya Riara sisi wana Rio versus Vision ambaye ni majirani wetu hapo Kware. So tumekuja hapa tuangalie venye hiyo finali itaenda. So tuna expect Mwenyezi Mungu apatie timu gani? Tunaombea Mwenyezi Mungu apatie timu gani?
Kidogo tulikuwa tumepata simu ya ni kama game imekuwa postponed, ulikuwa umekasirika.
Kweli. Hiyo masaa nilikuwa nimepigwa simu ghafla, watu wetu wenyewe walikuwa wameenda game Dandora. Kabisa. Kabisa. So watu wetu walikuwa washafika game Dandora na means of transport zilikuwa tayari tushashughulikia. Watu washafikishwa hapa tena, ukianza kuambia watu ati hiyo game tena imeahirishwa, nimewapigia simu nikamwambia yenyewe haiwezi. Hata kama time itafinywa, acha bora game ikuwe leo tu. Unaona? Ndio tukahakikisha game ikakuwa leo. Although mafans wetu hawajakuja wote, kuna wengine wamezuiwa grao kwa sababu ya means of transport imeisha, wengi wamebaki. Unaona? Kwa sababu ya hiyo ghafla. Basi zetu zilikuwa zikuja kadhaa. Lakini venye wamefika bado tunashukuru Mungu, kuna wenye wamekuja na nduthi. Alhamdulillah siku zote. Kuna watu pia wamekuja na taxi. Bora tu washafika grao. Bana, na tunaomba Mwenyezi Mungu tu jo ikamtusaidie yetu jo. Kwetu saidie yetu kwa sababu unajua hii mpira inakuanga 90. Lakini sasa kwa ule wise ndio inamsaidia. Lakini sasa kwa ule mwingine inakuwa lesson kwake. So tuna expect tu Mwenyezi Mungu asitufanye ikuwe lesson, tukue tu washindi.
So tukitoka hii ligi tunaenda ligi gani and what are your expectations?
Sasa unajua kutoka hapa, hii ni Embakasi South, hii ni constituency level. Hii ni sub county level. Sasa baada ya hizi kuna timu zinatakikana, constituency ziko 17. So sisi tumekuja kama Embakasi South. Kuna hii yenye unaona inacheza hapa ni constituency nyingine. So unaona? Sasa sisi tuko Embakasi South, tu represent Embakasi South. Pale mbele itakuwa mzuri kwa sababu baada ya tu game mbili ama game tu mbili tuko ndani ya maziwa, tuko ndani ya kuanzia mita kwenda mbele.
Na leo unaonaje leo na najua hii ni Embakasi South Derby, unaonaje kumekuwa na rivalry kati yako na Visho?
Hii ni tuseme tu ni si kitu kubwa. Ni game tu ichezwe. Ni game tu ichezwe. Wacha tu tumekaa kuangalia game. Wacha tu ile vile tu nimekuambia, acha tuweke tu Mungu mbele. Mungu akisema ni timu fulani nashinda, iko hivyo. Mungu akisema inakuja saidi yetu, pia tu appreciate zaidi.
Lakini mafans wako na imani na wewe sana. Sijui wanakuamini.
Kabisa, kabisa. Sijawahi waangusha na sitawahi waangusha. Na kuangana hapa vijana siku zote na Mungu mbele.
Haya, vijana wameingia sana kwa crime na tunang'ang'ana sana tuone venye vijana wata reform. Crime doesn't pay, sport ina pay. Unaweza ambiaje mavijana mayouth?
Mimi kitu yenye naweza ambia vijana, wakati yenye uko grao kuna vitu mingi sana zenye unajiepusha nayo, unaona, kwa sababu utakuwa idle, unaona. Kuja achana hata na manzi, manzi haiwezi kusaidia, lakini ball, hii ball imagine haibanji, unaona, haiwezi kutusi, unaona, haiwezi fanya chochote, inakusikiza wewe. So si ufanye hiyo kitu basi, yeye inafanya na kusikiza. So unaona, wacha tuweke sports mbele, vijana waache kwa idle, tutoe vijana kwa drugs, vijana warudi. Kuna vijana wengi wako na potential sana, wameingia kwa drugs. Tuwatoe kwa drugs, tuwarudishe wacheze hii ball, tusambe, tucheze hii ball, vijana waache tu play, kwa sababu wenyewe saizi inafika Uko 20 years. Una misuse kitu, unakuja ku misuse talent yako, inakuja inafika uko 27. Sasa hiyo ndio unafaa kuwa the peak of your talent, unaona? Lakini sasa hiyo wewe una beat. Unaona? Ukionekana kidogo unakaa mtu mwenye ako 40, lakini wewe ni youth man. Hatutaki hivyo, unaona? Tunataka kijana akuja ajitume grao. Ball haiwezi fanya uzeeke. Hakuna siku utapata ball inafanya mtu anazeeka. Lakini nakuweka fit. Unaona? Na ikuweka fit, wewe ndio una gain. Unaona? Na pia saizi si kama kitambo. Chances saizi ziko. Watu wanaspotiwa tu, unaona? Kama wenyewe unajua kucheza hii ball, kuna watu wanakuangalia tu pale. Unaona? Na watakupick. Na unaweza, Mwenyezi Mungu hujui, unaweza enda tu mbele pale na maneno yako iko mzuri, sawa? So ilingane ati ni wewe umetoka kwa drugs ati maneno yako iende mzuri, uongo. Wachana na hiyo black pepper, wachana na hiyo foreign, wachana na hizo vitu zote, sawa? Wachana nazo. Wewe bora tu uko na time yako ya zoezi. Ni hivyo tu. Tafuta time yako ya zoezi. Kwa sababu huwezi acha tu kitu mara moja. Itakuja uache pole pole. Itachukua muda kabla uache. Lakini utakuja kupata sasa hiyo ball sport imekuingia sana mpaka sasa unaacha kuitumia. Unaona? Na tunataka hivyo pia iko kwa
Asante sana, asante sana. Hizo ni those are words from kochare mwenyewe wa Visho na wa Riara, na amesema leo amekuja, yeye anakuja tu anaweka Mungu mbele na whatever come through yeye ako ready kuchukua, lakini mafans wanamuinamia sana. Sio mafans eh? Mafans ah. Nani atabonga? Orina atabonga. Wacha tuanze na Orina mwenyewe. Orina mzee mzima Orina. Unasema aje leo?
Orina, toa mkono hapo.
No, umekuja game.
Nimekuja game. Tumpiga Riara bwana siku zote bwana.
Kocha zako unaonaje hii Ingiriso tunasonga nayo?
Hizo ndio tunasonga nayo. Ni yetu kwa mfuko hadi tayari bana, hiyo ni yetu.
Kocha amesema mavijana waondoke crime na drugs. Sisi unasemaje?
Hivyo hivyo tu, hivyo hivyo tu amesema tu.
Haya, amesemaje?
Tutoke kwa drugs hizo vitu eh. Tutafute talanta yetu.
Huyo ni Orina na Orina na kwanga zake zimeshika. Sijui ni bonga nani mwingine, si ndio huko juu? Huko juu nani atabonga?
Orina, wanasema tijako kwa kweli. Mimi kwangu ni Riara siku zote na lazima iwake.
Naendea,
Riara siku zote na lazima iwake.
lazima iwake.
Kuja ongee.
Nasikia MP yako hapa. Yaje my guy.
Safi.
Leo tuko na nani?
Leo tuko na Riara na Visho.
Ehe.
Hawa watu wanaitwa Visho.
Ehe.
Riara Madrid akatupige Visho.
Ehe.
Tuwaonyeshe venye wanatu underrate. Hii ni mpira, msitu underrate. Tuingie grao, tucheze bola hapo grao, tujue mkali ni na Msitu underrate.
Mkari ni nani?
Mkisema nyinyi ni wabaya, hata sisi ni wabaya.
Kweli kweli.
Tutawapiga. Na wakilalisha Real Madrid leo inasababisha wenyewe leo ndani.
Sababisha. Unaonaje Ingiriso mnasonga nayo?
Kwani tunaweza kosa kusonga nayo?
Itakuwa ngumu sana.
Tunasonga nayo. Mapanga leo Visho mapangare. Mapangare Visho leo mapangare. Leo tunaanguka nayo.
Asante sana. Kuanguka nayo.
Leo tunaanguka bao 4 kwanza hadi.
Bao nne kupanda.
Bao 4.
Hakuna kuongoja.
Wasitu underrate.
Ya 200.
Wasitu underrate.
Hivyo ndio iko.
Hii ni ball. Chapa dimba. Ikue iku.
Ikue ikue.
Wakitushinda sawa, tukiwashinda wakuba hivyo tu.
Unaambiaje mavijana waondoke drugs na crime?
Vijana waondoke madrugs. Madrugs si fiti. Hata kama tunaitumia si fiti. Madrugs na iko na disadvantage zake mingi sana.
Mingi sana.
So tunafaa tujihadhari na madrugs.
Na kweli sana.
Safi.
Huyo ni bwana MCA, ni coming MCA. 2027 amesema mavijana waondoke crime, mavijana waondoke drugs pia. Sijui Kang'ethe unasemaje Kang'ethe?
Kang'ethe ndio huyo, ongelesha Kang'ethe.
Si Kang'ethe. Ongelesha huyu Kang'ethe.
Ongelesha huyu hapa.
Mali hata hapa bado. Mwambie hapa Pogba. Sawa. Mwambie basi.
Maji huko ya kisima. Wewe toka hapo wewe.
Sasa Morio best.
Kaeni vizuri bana.
Mkae fiti.
Wenye wana jezi wakae nyuma. Waje kufanana kama mizogoro. Ona wenye
Wewe nani ngoja wewe ngoja bwana.
Kwa inafunika wenye wana jezi pale nyuma.
Tunacheki venye inatokea fiti.
Afande Deeno. Huko.
Kuja bwana, kuja bwana. Kuja huko.
Ziko bie zinatoka yote.
Ndio cheki ona. Ndio Ankole.
Ng'ombe ingi hivi.
Kuja kwa interview.
Interview ya nani? Ya Deeno, Afande Deeno hapa. Afande Deeno tulia. Interview ya makocha wa Vision. Tulia na kuja kuinterview.
Nachukua yote. Mpaka huyo eh. Iko sawa eh?
Weka emoji hapo kwa hizi kala.
Iko bie. Iko fiti.
Ah, Bena kuja interview.
Wala inafaa hapa.
Ni hapa wacha tuwachie hapa tunatokea wote ndani tunasema
Sawa sawa.
Wacha tubongeshe ani za YouTube na Facebook.
Oh, utazipata eh?
Mtazipata. Hata mtachukua namba.
Hii ni photo ama ni
Zote. Unaona hizo photo na bado ni video na bado. Mtazipata Utachukua pia namba ya Deeno awatumie.
Utazipata wapi? TikTok ama
Mpige hadi moja na afande. Afande si moja tu hapa.
Kochare utakuja hapa hivi? Jua. Sawa. Hii ni Riara, si ndio? Visho, sorry. Majina zote ni Ehe. Pia leo tuko na kochare wa kutoka Visho na anasema hii pesa pia nataka kwenda nayo, si ndio? Ni aje Mike?
Uko fiti.
Leo tuko na nani?
Bena.
Bena. Leo tunaona ni final ya sub county ya Embakasi Sakaja Cup. Tueleze kuhusu hii shughuli.
Hii shughuli imekuwa run fiti. Nashukuru kutoka mahali imetoka mpaka mahali imefika. Ni muhimu kwa kila mtu, si ndio? Sababu kila mtu pia anatamani do. Kila mtu pia anatamani kucheza hapo mahali amefika. Ndio hivyo.
Tumeona pale Ali amesema hii pesa ndio nataka kwenda nayo. Najua lini best yako ambayo mmegrow naye mtaa moja, irrespective of coaching different teams. Unaweza mwambia aje? Unaweza ambia mafans nini?
Mimi siwezi ambia Ali kitu juu mimi na Ali hatuchezi ball. Tuachie vijana wacheze ball. Mambo ya kuongea na mdomo, naongea after game imeisha. Si hataki, si ati hatujakuja kung'ang'ania kitu yote na Ali. Tumekuja kutafuta do, hatujakuja kutafuta Ali. So Ali kama kuna kitu anakuja kutafuta kwetu pia tunashukuru, sababu hiyo ni plus kwetu, si ndio? Sisi tumekaa kutafuta do.
Mavijana wameingilia crime sana na mihadarati, sijui unaweza waambiaje?
Unajua hii ball wanga key sana kwa kuprotect vijana hizo vitu za huko za mtaa mtaa. Akikam hivi akikuja ground ya mazoezi, hiyo time anapiga zoezi, kuna msee mahali ame ukisha hivi inakuanga pia chanzo muhimu sana ya vijana kuingia kwa hizo vitu. So akijana kama kuna hii talent ya kucheza ball, ama kama kuna talent yote, anaanza kama ground train. Hiyo time ana train, haiwezi kuwa anafanya tena, haiwezi kuwa anavuta bangi na train, si ndio? So anakuwa anafanya kitu moja. Akiamua kitu moja, ataacha na hizo vitu na itakuwa fiti kwake. Juu pia isaidie.
Mavijana wengi pia wako kazi, hawako mboka. Do you think sport inalipa?
Sport inalipa do mzuri. Sport inalipa. Juu kama si makocha ama ma managers kuharibu pato ya hao wachezaji, lakini akipata club fiti inalipa na kuna transparent fiti, wanalipa pesa mzuri. Juu mimi nimeshuhudia, nimekuwa na watu wamecheza hii ball, nimegrow nao, nimecheza nao, so lazima hizi ma 1 2 1 2 tunazielewa.
Unaona pia kuna timu yako hapa inakupiga support, waje tubonge nao kidogo. Naje maji?
Fiti fiti.
Tuko na nani leo?
Kuna Wafula hapa.
Unaweza semaje kuhusu game ya leo?
Game ya leo mimi najua upande wa Vision kama timu yangu tumejipanga fiti na tumekuja kuchukua hii do. Hatuna wasiwasi yoyote.
Hamna wasiwasi wote. Unajiamini ya timu yako, kila kitu, management?
Haya, najiamini kabisa timu yangu, mazoezi wako fiti. Tumeshinda game 6 hapa nyuma, so tuko na composure, tuko na confidence ya kutosha. Game ya leo pia tutashinda hiyo game.
Talking about mmeshinda game 6 zenye zimepita. Mara ya mwisho na Riara mlitoka ngapi?
Mara ya mwisho tukicheza na Riara ilikuwa kitambo sana na tuliwashinda bado, ilikuwa kitambo sana, lakini sasa sisi tuko na upper hand ya kuwashinda.
Wewe unajaribu kuwakumbusha kichapo bado ni ile.
Haya, kichapo tu ni ile ile tu, ilikuwa kitambo, lakini sasa tunataka sasa tuwachape sasa wakiwa sawa.
Na pia
Karembo, unasemaje?
Na mimi ndio team doctor wa Visho. Sisi kama wana Visho, hii kitu tunaenda nayo. Ali anarudi mapema na si kuchocha. Team Vision always.
Always.
Yeah.
Nimesikia mafans wa timu Riara wakisema uliwaruka.
Ati tuna?
Uliwaruka kwa kidogo.
I mean obvious, siwezi follow losers. Me always kwanga kwa wenye wana win na wanajua potentiality yangu.
Winning team always.
So always Vision is the best.
Asante sana.
Tunawapiga na si tafadhali.
Thank you so much wasababisho nasema wanapiga Riara na sisi tafadhali, wamejipanga, wamejihami na tunasemaje, dakika ni 90, si ndio? Wacha tuongoje. Haya, piga picha hapo na hii timu yetu hii. Hiyo naweza kalisha hivi sasa hiyo. Uko fiti? Ah, si fiti baadaye. Oh, fiti. Si channel mnajua ni gani hiyo tu moja. Haya, inakuwaje? Fiti sana. Ni aje my guy?
Niko bie.
Tunakuchanga nani?
Benjani ama Benja.
Tumeona game ya leo ni Visho.
Kweli.
Imejituma sana.
Sana.
Tueleze game ilikuwaje?
Game ilikuwa fiti, tulikuwa tume prepare well. By the way tumekuwa na run poa, tumetrain fiti. Na vijana walikuwa wanangoja hii siku sana na imefika, ndio maana umeshuhudia kitu wamefanya. Tuko prepared well, tunataka hiyo 3 million. Si mwisho, tuna proceed na tunaendelea, tunataka hiyo 3 million mwisho.
Naona pia mafans wamepiga support vibaya pale, mbwembwe, kelele zilikuwa na furaha.
Kweli wana show unity ya mtaa. Unity imetoka mtaa hiyo bond. Na ndio maana hata sisi tunajituma, hatutaki kuwaangusha. Tunashukuru sana kwa hiyo support yao na waendelee hivyo hivyo.
Unaweza semaje, unaweza ambiaje ma players wengine?
Nitutie tu bidii, mpira haina shortcut, mazoezi, tuwakie mazoezi, nadhani game itakuwa easy.
Kwa goalkeeper kwa wapi? Nani mwingine atabonga?
Timu ni jamo, hii ndio timu ya 3 million, sawa? Timu ni jamo, Emba cash. Visho ndio kusema siku zote kabisa, si ndio? Kabisa.
Vipi vipi?
Hivyo utabonga.
Niko fiti. Game kwa fiti, tumeweza kucheza. Tumepata shift ya kwanza, hii so imeingia ndani. Natafuta milioni 3 sasa. Mungu ni mmoja. Messi wa Vision. Nimepiga bao, siogopi.
Ndio hivyo.
Asante so.
Anajiita Messi wa Vision, si ndio?
Kidogo tu kabla sijasahau, nashukuru Mheshimiwa Mawathe ametupea support, ametulipia fare leo, tunamshukuru kwa both team. Namrudishia shukrani sana mali yako bibi.
Muliacha bangi. Muliacha mani nini?
Sisi tunasema tunashukuru sana gavana wetu. Manze hakujai fanyika hivyo tena Embakasi South ama wapi ama Nairobi yoyote. So kuleta vijana pamoja imekuwa ni kitu ya maana sana. So vijana wanaacha drugs, vijana wameacha mambo mingi, wote wamefocus na football. So mimi mwenyewe naweza sema Gavana Sakaja moral, kuna vijana wengi ambao wamereform kwa sababu ya hii tournament. Watu kama sisi tulikuwa tumeacha ball, lakini tumerudi tucheze ball tufurahishe at least mavijana wetu na tuoneshe vijana ball inasaidia na ball inaweza kutoka mambo mingi. So crime haijawahi lipa. So vijana tucheze ball, tuangalie mali luck yetu iko. Kama luck itakama itajipa. Si lazima ijipe kwa ball, inaweza jipa kimaisha. Ukapata job fit na ukapata umetoka ghetto umeenda kwingine. Yote ni mpango ya God. So ukitaka kupush utakuwa unaji overstrain na wewe mwenyewe ukiji overstrain utapata umejiumiza, ukapata umemadwa ama umeachia familia mzigo ambapo umeachwa ukiwa kilema. So mimi naweza sema sana Governor Sakaja siku zote, siku zote milele mpaka milele. 2032 President 2032 kabisa.
Amen, amen, amen. Si ndio umesikia venye player moja amesema hapo. Niaje my guy?
Poa poa.
Wanakuchanga nani?
Naitwa Philip Torres. I'm 22 years. I'm now professional footballer. Sasa nahitaji Sakaja kama atanisaidia kama mtoto yatima aniokolee.
Kwa sababu anisaidie niweze pia kucheza kwa mpira za nje. Nimecheza kwa muda sana wa hapa kwa mpira za Kenya. Nahitaji Mheshimiwa Sakaja anisaidie niende nicheze kwa vilabu za Spain, England. Mungu anisaidie na pia natakia Visho yetu tuweze tushinde, tuweze tupate hiyo 3 million kama itawezekana, na najua inawezekana na kwa in the name of Jesus Christ.
Amen.
Yeah, mimi naitwa Torres.
Amen.
Yeah.
Asante sana. Umesikia Torres pale amebonga na amesema ni aje anataka Gavana Sakaja kuja mpige au kuja mpige shughuli shughuli, si ndio? Ni kijambo. Aha. Kuna jamaa sijui goalkeeper, cameraman kuja tutafute coaches. Toka. Ehe, naona kuna furaha na mbwembwe sana.
Lazima kuwe na furaha, si kwamba tukianza.
Ehe.
Hatukuwa na mbio ya kung'ang'ana watu wa mtaa. Unajua hizo ndio timu zetu za mtaa. Hatukuwa na kutaka kung'ang'ana timu za mtaa, ilikuwa tufanye the best we come to do. Na tumefanya kitu tulikuwa tunataka kuja kufanya. Tumeifanya fit. Tunashukuru God pia ametupatia win.
Nimeona vijana wako pale, kijana mmoja wa wing alikuwa anajituma vizuri sana, kuna mwingine wa katikati, sijui ni back wing ama sijui inaitangwaje?
Midfield.
Midfield. Kuna vijana wawili nimenotice wanajituma sana. Unaweza ambia je other players na pia wenye pia wanataka kujoin?
Unajua inafaa ikuwe nikikwenda venye inashughulika, inafaa pia nipate challenge. Pia mimi nishughulike. So inafaa pia mtu ajitume venye anafaa ajitume. Ukijilipu hapa hivi, hujui nani ako kwa hizi terrace anakuona. Mimi natamani mchezaji wangu kama wanne watano, hii tena ikiisha wapatikana kwa pia place fit. Nashukuru sana.
Leo naona umekuwa na uwezo wa kutoka nayo 100,000. Nasikia kuna 3 million ahead. Uko na plans gani?
Mimi yote naachia God. Mimi naenda kucompete, siendi kuparticipate, naenda kucompete. So kama naenda kucompete naenda hiyo 3M. Na si tunaiendeana ubaya, naenda tu kucheza ball, naenda tu kucompete. Ni fulfill kitu nataka kufanya ground. Wachezaji wangu pia wafanye kitu fiti, wafanye what they have to do kwa hiyo ground, na itakuwa pia fiti.
Thank you so much.
Tukipata hiyo win pia itakuwa sherehe pia mtaa, si hata huko peke yake, hata ama ya timu peke yake. Mtaa pia itakuwa inasemekana kama last time Githurai imebeba tao mita 3, si Embakasi pia imebeba mita 3, si ndio? Itakuwa pia plus kwa mtaa na bado kwa timu.
Thank you so much. Tumekuwa na coaches pale Visho, naona venye wametandika Riara na anasema yeye hapa participate, amekuja competition, amekuja kuonyesha venye skill ako na venye talent iko na ako na, nimeshukuru tena sana, si ndio? Cameraman, picha hapo hivyo na my guy hapa kiasi. Sawa. Tukimalizia game na kuambia wasee kutoka Visho wako na furaha na wamesema aje, they are not resting at 100,000, wanataka ile mita 3, si ndio? My guy, ni aje?
Uko poa?
Nimeona game venye imekuwa.
Game imekuwa poa. Yeah.
Unaweza semaje?
Kama coordinator na kama pia ana represent Embakasi South kwa upande wa sports, game imekuwa fiti. Both teams wamecheza fiti. Naona hawa ndio wanachukua hii 3 million. Yeah.
Challenge kidogo labda umeona kwa timu yako ya Visho?
Challenge ya team Visho ni tu baada ya kufunga hizo bao mbili, kama ningekuwa mimi coach wao, ningewaambia watulize game, wacheze ball, wajue game. Watapata pia bado kwa under pressure, kuna opponent pia walikuwa wanacheza, wataka kufunga bao zingine. So to me tabonga nao at least next game wajue venye watackle another game venye iko.
Kuna youth wako pale Riara, kuna youth wako pale Saiso anasema art ilipi.
Eti? Pardon?
Anasema art ilipi, talent haiko ilipi.
Okay, chenye naweza ambia wenye wasema talent hailipi ni talent inalipa. So long as una discipline na uko na patient, hii talent inalipa. Juu hard work pays, no pain no gain.
No pain, no
So wewe utakaa tu hapo hivyo ndio upate ya kitu, itakuwa ngumu sana kupata kitu. Yeah. So mimi nawaambia talent iko.
Talent iko.
Na talent inalipa.
Crime ndio ilipi.
Na crime ndio hailipi.
Tuko na daktari hapa Karembo kutoka wapi? Mukuru kwa Njenga.
Vision.
Vision mwenyewe.
Na nilikwambia tukianza hii tuna kill mapema.
Umekuja kwa maliza.
Mimi kama daktari nimehakikisha wachezaji wako fit. Off the ball and in the field. So mimi nimefurahia sana. Tumewin na bado hatuta nyamaza. Na hiyo timu yeyote tunaendea 3 million. Na si tafadhali.
Mita 3 inasemekana iko mbele.
Inarudi Emba.
Lazima ikuje.
Itaenda.
Tutafurahia sana. Mita 3 ikikuja tutafurahia tena vibaya sana, si ndio? Wacha tuende nyumbani, cameraman. Huyo my guy.
Hadi round 2 sasa next time nikikam. Game ya Riara na Vision imeend up kutoka 3-0. Na wacha tubonge na coaches wa Riara tuambie kumeendaje? Game imeponyoka ama bado wako na sisi? Ni aje Bazenga?
Safi sana. Wanavisho wameangukia. Nimewapea. Ni watu wangu. Wacha tupatane mbele mbele.
Kwa hivyo wamekubali kuwapea.
Hiyo tu ilikuwa tu hivyo. Hiyo tu ilikuwa imeandikwa, nilikwambia kabla game ianze. Kitu yenye Mungu anaandikwa, ameandika, hakuna mtu anaweza Mungu alikuwa amewaandikia.
Zaidi ya hapo.
Afwan, zaidi ya hapo hatuwezi ongea, tupatane tu mbele mbele.
Kuna mita 3 inakuja.
Mita 3 tuache tuangalie tu mbele. Kwanza hii imeniudhi roho.
Hii imekuchafua.
Hii imenichafua.
Naona mafans bado wamekushikilia.
Mita 3.
Hakuna shida.
Mita 3 ipeleke Ruto atengeneza affordable house.
Ni sawa, ni sawa.
Kabisa.
Hao ni mafans wa Riara venye wamesema. Mita 3 tengenezewe nani? Umesema nani? Sijasikia huyo. Sawa sawa.
Visho kuwa na pesa ya Rijo, acha apate pesa ya Rijo. Na tumekubali, acha apate pesa ya Rijo.
Kwa hivyo umekubali matokeo. Wanasema wamekubali matokeo, si ndio? Utabonga Michael.
Hiyo ni yao, mpate hiyo lakini Bado
Hiyo ni yao, ilikuwa imeandikwa already, si ndio? Ni sawa.
Mungu akipanga amepanga. Unajua
Mungu akipanga amepanga.
Mimi naweza sema game imekuwa poa.
Hakuna kukasirika.
Results kwetu imekuwa negative, lakini all in all manze, football lazima kuwe na winner na pia lazima kuwe na loser, si ndio? So next time tutajipanga, at least pia sisi tuone kama next time tutafika level ingine next. But so far game imechezwa, mafans wametokea Embakasi bana, tuko wengi na tuna support football.
Si ndio? Si ndio?
But
Kuna mita 3 inakuja kabla uende mita 3, unaona Riara wanaweza chukua ile mita 3 bado. Juu kuna time ya training bado.
Maybe next season.
Next season.
Maybe next season, but kwa saa hii wacha wenye watapanda wapande.
Wapande. Kwa hivyo nasema kidogo Riara kidogo wa pull up the socks.
Hapo kwa 300 hiyo ndo sasa tunataka tuangalie hiyo so tatu.
Hiyo mita 3.
Juu kwa 3 million kidogo itasumbua, juu kulingana na game ya leo tumeona at least bado tuko na shida shida fulani, lakini God akiwa side yetu pia hiyo 3 million tunachukua tu.
Na loop kidogo kidogo. Thank you very much. Thank you very important. Tuko na Bazengangu hapa, hajachelewa. Shughuli za mtaa Bazengo anatokeanga sana. Habari yako?
Nzuri sana.
Leo tuko na nani?
Leo ni Riara FC. Kwanza tunashukuru sana. Tunashukuru sana Embakasi.
Wacha kuzingira watu ni kintavi watu wangu wewe. Wacha hizo. Kuja kuja daktari.